Chuo nasikia ni hizo story.
Eh.
Akaniambia, "Hey, umeingia kwa mashetani."
Wa?
Nikamwambia mama hapana.
Mam karibu aanze maombi, aanze kijana jo bana.
Lakini ikakuwa noma ni kama uko na tattoo unaenda mtaani kwa hiyo mbogi ya sisi.
Oh, eh. Au ushatoa kashati pale eh.
Wapi? Moro kwanza mimi ndo naingia hivi. Na Moro ako ndani. Moro nasikia ati huyu Moro ako ndani ako na matatu.
Hey.
Noma ni aje? Huyo ashaanza kuambia wewe baba box tuishi. Ishi.
Hata ashaanza kutumwa dom aende ajipange eh.
Ya ashaanza. Ikakuwa ni noma. Mimi na Moro mwingine tukoga nayo. Alafu pia hiyo siku unajua hiyo siku ya indiscipline.
Eh.
Kuna Moro mwingine pia alikuwa indiscipline. Naona anabeba box. Kai. Hiyo sijui ngori yake ilikuwa gani. Kwa hivyo hiyo siku watu walikuwa wanaenda mtaa G.
Mm.
Ilikuwa noma.
Ni kutumwa tu.
Nikajua hata mimi nimeenda. Lakini mimi ni form jongo na ni third term.
Pia wewe na uko form 1 na unaenda G.
Naenda G. Mkoro akasema ni aje? Ah, hiyo acha sasa tucheze kasi. Kasi hizi. Pia mimi nakutetea.
Ndio eh.
Walai. Akaniambia ile story yenye umesema kwama na hiyo story. Usigeuze hata mimi nitakwama na hii story yako.
Eh.
Sisi tukaingia pale. Hakuna tatu kwanza kanisa kuna tatu sina tatu. Tukaingia pale.
Eh.
Principal. Kijana, kama kuna tatu unajua unaenda nyumbani.
Eh.
Alikuwa na kasuti fulani kanyororo hivi.
Uh-huh, uh-huh.
Hebu anza kutoa t-shirt depa kwa hapo, manyaonyo ziko hapo. We!
Kwani mlikuwa kaa ng'ombe nini? Mlikuwa mnachapa na nyaunyo?
Manyaunyu. Lakini manyaunyu zilikuwa poa.
Okay.
Manyaunyu afadhali Bunsen bana.
Mm.
Nyinyi mlikuwa mnachapana?
Si kiboko tu.
Kiboko kijiti.
Eh.
Ah, sisi ilikuwa manyaunyu. Manyonyo at least. Manyonyo ni alama tu zinakupatia.
Wewe wacha.
Wallahi jo, manyonyo ni at least.
Eh.
Tulikuwa tunapigwa na manyonyo.
Eh.
Nyonyo inatoka kutoka hapa hadi hapa jo.
Na usikii uchungu nini?
Uchungu unasikia, unapata alama nyingine imepita hapa jo jamaa ya black.
Eh.
Unajua umeuawa.
Sasa oh. Lakini hiyo alama itabaki lakini uchungu.
Inaishanga. Inaishanga. Hiyo alama itabaki lakini uchungu imeisha.
Oh.
Buda ikakuwa ni aje?
Mm.
Ana tatu. Bas. Ataenda mtaa hadi siku yenye tutamuita.
Mm. Ni indefinite, umeambiwa wewe rudi tu.
Kai. Wewe na KCC in the next one week.
Na wewe uko form 1.
I mean kwa bomu 1. Kwa hivyo kama KCC kianza ni hadi next year.
Oh, ni hadi next. Ehe.
Ikakuwa ni aje?
Mhm. Eh.
Nimeenda mtaa buda.
Eh.
Nilikaa wiki mbili mtaa.
Before CS ianze.
CS inaanza Monday.
Eh.
Wakanipigia simu Friday kama.
Kuja Friday. Ehe.
Nikakuja Friday. Hiyo siku ikakuwa ni aje? Kijana tumekuonea huruma. Ongea na deputy hapo. Haikuwa story mob hiyo siku.
Mm.
Alafu unajua mtu mkoro ndo nilikuwa namuonea huruma bana. Ana travel anakaa, ana travel anakaa.
Eh, mhm.
Ikakuwa ni aje? Nipewe pano buda.
Mhm.
Ni Friday. Buda nilienda nikaambiwa nibebe kuni hadi kitchen na wheelbarrow.
Mhm.
Ah yes, je, una siku mrefu kama hiyo.
Mm.
Nilibeba kuni, alafu kwetu unajua ilikuwa ni fence hivi ya nini.
Yeah.
Hivyo unazunguka hiyo fence hivi, unaenda hadi kitchen. Alafu unajua makuni za chuzi ilikuwa zile ma blocks big big.
Eh, malog, zile logs zenye
Kwa hivyo ni moja unaweka hivi juu.
moja una kwa wheelbarrow unarudia ingine.
Moja unapeleka. Moja. Ah, watu wa kitchen walinionea hadi huruma bana juu. Sasa unajua pia umri wangu ya akukujanga hiyo siku. Akukujanga hiyo siku. Yes, sijali alikuja lini. Ikakuwa ni aje? Umri wangu alitransfer.
Huyo moro.
Pia alikuwa form 2, pia alikuwa na mangori ngori. Nini nini, yenyewe nilikuwa nimeshikwa na watu wako na mangori.
Oh.
Tangu hiyo siku depa akanijua mjamaa.
Na uko bom 1.
Na niko form 1.
Ukapata yuko rada yako mba.
Ako dada yangu manze, hiyo yule niliona siku mrefu.
Ka performance kidogo ashakuita.
Ka performance pia akiniona niko chini.
Eh.
Ah, lakini sasa unajua shule yetu ilikuwa tunafanya exam moja per term.
Moja.
Moja. Na exam tunaifanya throughout the term. Unaniget?
Sielewi.
Unajua tunafanya exam weekly.
Eh, oh,
Napata hii wiki moja tuko na siku kama Thursday leo. Tunafanya exam paper 3. Next week tuko na exam kama Monday paper 3. Hiyo ingine tuko na exam kama Friday paper 3.
Patatu. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo hadi term inaisha. Kwa hivyo unapata mid term hakuna kitu results tunaenda nayo. Hadi term iishe.
Oh, hadi ehe. Sasa zinakompailiwa.
Kwa hivyo
Ehe.
so unapata tukifanya exam kama paper 1 paper 2 ilikuwa na sema histo.
Paper 1, paper 2 tufanye first term. Hiyo kitabu isomi tena mpaka next term.
Eh, napata.
Sasa hata kama ni daro unaweza miss hizo madaro za histo nini nini.
Eh,
Wewe unaweza miss, yani unajua unacheza kama wewe.
unacheza, una Skype tu.
Una Skype tu chwa. Sema ai tulifanya exam ya histo wewe chwa.
Eh.
Umeingia mitini, mimi siingi hiyo class.
Mi siingii hiyo kiradi.
Alafu sasa zingine unapata tuna combine class.
Oh.
Ai, hiyo class ingi unachora.
Streams unapata ka form 1A na B zinashikanishwa.
Stream tatu zinashikana zinafanya histo. Alafu watu wa jog, yeye na B wanafanya jog.
Eh, eh, eh.
Hivyo. Kwa hivyo unapata hata mode, tuko mtu wengi hivi, mode saa zingine hata juu tumefinya.
Hata ajui.
Wewe umesikia hivyo daro.
Sasa ulikuwa ya Skype hadi wapi, mnaenda wapi?
Ah, si unasikia hivyo unaenda dom sana sana ilikuwa unaenda dom.
Dom zenyu hazikuwa zinafungwa mkiwa daro.
Ah, zilikuwa zinafungwa lakini sasa unajua sisi unaingia tu.
Lazima ukuwe mjanja tu.
Unaingia tu. Buda nilifanyanga pano ya kubeba logs.
Kuni.
Kuni.
Eh.
Uzuri sikuambiwa nipasue. Kubeba tu wenyewe. Ah, hadi nikachoka.
Ulibeba for how long?
The whole day.
Kutoka asubuhi hadi
Kutoka asubuhi niliachiliwa around 11 hivi.
11 usiku.
11 asubuhi.
Oh.
Tuliingianga hiyo nini
Uingia saa shughuli 11.
11.
Eh.
11 asubuhi mpaka games time. Kai. Hadi watu wa kitchen wananihuruma tu kila saa naenda pale tu nawasikia tu maarufu za chakula. Kuja ukule. Wananiwekea chakula hapo. Naendelea tu kudishi. Naendelea tu kudishi.
Eh, na bado uko pano.
Na bado niko pano tu mimi. Sasa hivi unapata depa naingia ananipata naendelea na kazi.
Eh.
Nabeba. Depa alikuwa anapita pita masaa ingine hapo tu ile kijana unamuona tu anabeba simu.
Kukucheki.
Kumbe amekuja tu kukucheki rada yako.
Eh.
Anakwambia jaza hapo. Sijaona hapo imejaa. Nilitii. Nilitii.
Na kutoka hapo umewaipiga pano ingine ama depa mlikuwa mamorio hata akikuchunguza?
Depa alikuwa ananipata pata kwa mangori.
Eh.
Siku ingine nikarushiwa ngori ya tenje nikiwa form 4 hiyo nayo. Ai, depa akajua ni mimi.
Eh.
Kai.
Akachizi.
Kwanza unajua mimi nilikuwa ule msa wa entertainment, wasee walikuwa wananijua. Kwa hivyo nilikuwa nakuja na maflash. Manini zimejaa mamix zangu. Naziweka huko entani nini. Wasee wananiomba nazo waende nazo trip nini nini.
Eh.
Ha, kuna
Eh, wewe ulikuwa mjanja, wewe ndio wale wajanjez wa mtaa.
nilikuwa nawaletea mamix zingine wanatii.
Eh?
Ma latest, si hip hop, si ma Kenyan, dancehall, reggae zote.
Eh. Ulikuwa unawapanga.
Kuna wapanga. Sasa depa akakujanga akajua ngo kijana ni mjanja, kujanga nikakujanga nikaekewa ngori ya tenje ati niko na tenje chuo.
Eh.
Depa akaniona ni mimi. Nalia depa hata sina tenje lakini ananinyorosha. Wewe nilijua huwezi kosa leta tenje. Shwa. Shwa.
Eh.
Wala hadi aliniambianga nitoe trao.
Anyuke.
Aninyuke. Kuna just tulikuwa na tu ma games kit 24/7. Unge watu ka short ndani.
Eh, kashot ndani. Eh. Eh.
Aleta toa. Fikisha hapa. Rua. Rua. Alafu niko na mode mwingine anachocha hapo ndani.
Eh.
Guy, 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 guy.
Na simu uliitoa baadaye.
Simu sikuwa nayo.
Then
Alininyuka akaona huyu kijana yenyewe kama amenyuka hivyo na niko na sina tenje ndatoa wapi.
alikunyuka sana.
Alininyuka sana jamaa juu ai. Alafu unajua chuo yetu ni aje ule ukinyorosha mungu ile toka depa. Kila mtu anajua. Depa ilikuwa hapa alafu shule imesara. Kwa hivyo kichapa ta.
Watu wanajua ni hapo
Yo unaona hadi wanaangalia kama ndio na ndio huyo ananyorosha.
nani wanapigwa zake.
Wa, sasa ilikuwa tu so amejotema amevunjwa juu ya tenje.
Eh.
Ikakuwa nitoe tenje mjamaa sina. Jamaa mwingine best yangu namuona anakuja hapo.
Ah.
Na sio kuna simu. Ndio mwalimu kuna simu. Na mwende ulete.
Na akaenda akaleta.
Na akaenda akaleta.
Sasa huyo si ni hali ya kila walawama sasa.
Ah, kuna watu wengine walikuwa wameenda kuleta wakakuja nazo.
Oh, ni ile design like oh, eh.
Ni list tu unapata. Kama uko na simu basi unajua watu wako na tenje. Enda ule. Enda utuambie nani wewe. Alafu dom zetu zilikuwa na masocket jo.
Eh.
Zilikuwa zile advance. Kwa hivyo unapata tu ukiekelewa.
Ziko na sawa. Eh.
Ah, wewe toa watu tenje. Niliekelewa yenyewe na mimi sikuwa na tenje nilitii siku. Kai. Nilikuwa napiga hesabu depata niita ni pesos nini. Jo niambia nini, aliniambia nini nilete tenje. Tangu hiyo siku sijarudi. Na akaachana na mimi.
Oh, au kurudi.
Sikurudi.
Juu wewe ulikuwa unajua una tena. Eh. Ulionaga tule tu vijana sijui tu studio tulikuwa tumefungiliwa kwa mti.
Huko sijui wapi.
Eh, pano na hiyo ni primo.
Bana.
Sasa hadi na ndio nilikuwa najiuliza juzi eh.
Lakini hiyo si uchungu.
Sisi huku nje after high school unadhani pano chuo zimegawika, lakini I guess huko ndani ndio kuna kuwaga ni kufaya. Hiyo institution ndani ndio watu wanaweza kuambia venye kuko. Juu sasa kaa hebu cheki utu tumtoi, inasemekana ni kaa tulikuwa tumechelewa kwenda chuo. Hatukuwa tumekaa mchuo.
Hatukuwa tumekaa ama tulikuwa tumechelewa.
Sijui ni kuchelewa ama ni kutokam. Then mmoja akatufungia kwa kamti tunachomwa na jua.
Wewe tuambie experience yako.
Mi kijana ni mrui.
Wewe kwanza yenyewe ni mrui.
Maka
Wewe kwanza umesoma chuo ngapi? Mimi nimesoma chuo moja.
Mi ni kila form chuo yake.
Acha ujinga.
Wallahi. Kila form chuo yake. Unasikiaje uoji?
Wala. Ai. Kila mtu chuo yake.
Form 1 tu ndio nilikula noma jo. Form 1 nilikuwa mdogo jo. I guess size yangu kwa ufupi na nilikuwa na kiherehere. So form 1 nilikula kanoma, lakini after form 1 ujanja nikakuwa mjanja 3D. Hey.
Ulikula na magani tupe story.
Form 1 si unajua tu ile rada ya monolization tu, ile chuo niliendaga ilikuwa gani. Haikuwa fiti. Hadi ni mimi niliwaambiaga sidai, niliambiaga mzazi mimi sidai hiyo chuo.
Form 1 shule zote zubo.
Sasa wacha nikwambie sasa ingine.
Lakini nilikuwa zoea chuo.
Bro, tulikuwa na form 1.
Ulimonolize ama wao ndio ulikuwa na monolize watu?
Monolization muhimu. So kwa form 1 tulikuwa hadi ulikuwa unasikia jo umeamka asubuhi umepigwa shati kaa kinde. Naambiwa wewe hizo shati before assembly zikuwe zimeanikwa. Na saa hizo ni kitu 4.